Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Karibu katika kujifunza neno la Mungu. Na siku ya leo somo letu lina kichwa kinachosema tofauti iliyopo kati ya kupokea Roho, kubatizwa na Roho, kujazwa na Roho na kuenenda kwa Roho. Tofauti iliyopo kati ya kupokea Roho, kubatizwa na Roho, kujazwa na Roho na kuenenda kwa Roho. Tutaona ni wakati gani mwamini anapokea Roho, ni wakati gani mwamini anabatizwa na Roho, na ni wakati gani mwamini anajazwa na Roho, na ni wakati gani mwamini anapaswa kuenenda kwa Roho. Kumekuwa na mikanganyiko mingi kati ya watakatifu wa Kristo. Wengine wanadhani kupokea Roho ndio kubatizwa na Roho, wengine wanadhani kujazwa Roho ndio kupokea Roho, wengine wanadhani kubatizwa na Roho ndio kuenenda kwa Roho. Lakini haya mambo yana tofauti yake. Na hivyo basi, kabla ya kuona tofauti iliyoko kati ya mambo makuu manne, tutaenda kuanza kuona jinsi gani Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi juu ya huyu mtu anaitwa muamini, hatua baada ya hatua. Tutaanza kuona kwanza Roho Mtakatifu anapokuwa nje ya mtu anaitwa muamini anafanya kazi gani, alafu sasa tunakuja kuona anapokuwa ndani anafanya kazi zipi. Sasa tuangalie anapokuwa nje anafanya kazi gani. Fungua kile kitabu cha Yohana sura ile ya 16 mstari ule wa 7 na kuendelea. Angalia Yesu alisema maneno haya kuhusiana na Roho Mtakatifu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Angalia mstari wa 8, anasema naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya mambo matatu. Anasema kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mstari wa 9 anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Umeona kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Kwa hiyo maana yake ni nini sasa? Tafsiri ya mstari huu ni kwamba anaeleza ulimwengu kuhusiana na dhambi na makosa yake. Hivyo basi, ikiwa huyu mtu ambaye sasa anakaribia kumpokea Yesu anakutana na nguvu hii ya Roho Mtakatifu, jambo la kwanza ambalo Roho Mtakatifu ataanza kumshuhudia ndani yake kuhusiana na dhambi zake, kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na mwenendo wake. Ndio hapo sasa unaona yule mtu akisikia ule mguso ndani yake, ndio hapo sasa unaona anaanza kuitikia Injili. Anapoitwa kuja kuokoka, anaposhuhudia habari za Yesu, unaona anakuwa msikivu, anaogopa, anatetemeka, anakuwa na hofu, anachomwa ndani ya moyo wake. Sasa kule kuchomwa ndo Roho anamshuhudia habari ya dhambi katika maisha yake. Ndio hapo unashangaa baadaye huyu mtu anakuja kuokoka. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37, utaona siku la Pentecost, utaona watu walikuwa wamekusanyika pale Jerusalem wakasikiliza Injili ya Petro ambaye amejazwa Roho. Petro akaanza kuwashuhudia mambo mengi na mambo mengi maovu ya ulimwengu. Utaona lile kundi mwitikio wake ulikuwa ni kuchomwa mioyo. Walipochomwa mioyo wakamfuata Petro akamwambia, tutende nini ndugu yetu? Petro akaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, nanyi mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana yake kwamba kule kuchomwa moyo ndio kuliwafanya waje na kumgeukia Mungu. Mtu yeyote ambaye anampokea Kristo ni kwa sababu amechomwa moyo kuhusiana na mwenendo wa maisha yake, kuhusiana na hatima ya maisha yake. Kwa hiyo hiyo kazi iliyofanyika hapo ni kazi ya Roho Mtakatifu ya kuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Sasa huyu mtu akija kwa Kristo, tafsiri yake ni kwamba anakuwa ameokoka. Na akishaokoka sasa, Roho Mtakatifu hapo ndipo anaingia ndani yake. Ndio maana ile andiko katika Warumi sura 8 mstari wa 9 linalosema na mtu yote ambaye hana Roho wa Kristo sio wake. Maana yake ni kwamba haiwezekani huyu mtu akaja kumwamini Yesu Kristo na kupokea wokovu kwa kubatizwa, alafu huyu mtu awe sio wa Kristo Yesu. Haiwezekani. Ni lazima atakuwa nani? Atakuwa wa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Kwa hiyo huyu mtu tunasema tayari amekwisha kupokea Roho Mtakatifu. Kwamba Roho Mtakatifu alikuwa nje, sasa amemruhusu kuingia ndani yake. Kwa sasa huyu mtu kama ameshaokoka sasa, anaye Roho wa Mungu ndani yake. Lakini sasa akiwa na Roho wa Mungu ndani yake hawezi kutambua wakati mwingine kwa haraka, au hawezi kusikia chochote kinachohusiana na Roho Mtakatifu. Isipokuwa Roho ataendelea tu kumshuhudia kuhusiana na mwenendo wake kubadilika siku baada ya siku. Kwa hiyo hatua ya kwanza Roho Mtakatifu juu ya mtu ni kumpokea Roho. Na tofauti na inavyodhaniwa kwamba kumpokea Roho ni pale ambapo mtu unawekewa mikono uanze kunena kwa lugha. Hapana. Kumpokea Roho ni pale ambapo unaupokea wokovu. Kwa hiyo yule mtu ambaye Amekubali kupokea ule msamaha wa dhambi ambao umeletwa na Yesu Kristo kwa kifo chake pale msalabani, huyo mtu tayari anakuwa kaupokea ule wokovu na dhambi zake zimefutwa. Sasa baada hapo kinachofuata ni nini? Yule roho anakuwa ndani yake kama upepo tu. Sio rahisi sana yule mtu kumgundua katika nyakati za awali. Ijapokuwa kuna wengine matukio haya yanafuatana kwa pamoja, lakini wakati mwingine mtu akishamwamini Yesu, akishapokea wokovu, wakati kama roho anakuwa yuko ndani yake, lakini yeye mwenyewe hajitambui au hawezi kumtambua kwa ukaribu, anakuwa kama tu upepo ndani yake, anakuwa kama katulia tu ndani yake. Sasa hatua inayofuata juu ya huyu mtu sasa ndo sasa hatua ya pili inaitwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Unajua mpaka imeitwa ujazo wa Roho Mtakatifu, tafsiri yake ni kwamba anafananishwa na kitu kama kimiminika. Kitu kama kimiminika ndio kinajaa mahali. Umeona? Kwa Roho Mtakatifu anafananishwa na mafuta katika chupa. Kwa hiyo mtu aliyempokea Yesu, maana yake kwamba Roho anakuwa katika kiwango cha chini sana. Kwa hiyo lazima Roho aanze kujaa ndani yake ili aweze kumtambua kwamba anatembea katika Roho Mtakatifu. Ili aweze kujua kwamba anaye Roho Mtakatifu ndani yake. Lazima huyu mtu ajazwe Roho. Sasa ndo hapo tunakuja sasa katika kitendo cha kusema ujazwe Roho. Maana yake kwamba kuyanyanyua yale mafuta kutoka katika kiwango cha chini na kuyapandisha katika kiwango cha juu. Hivyo basi kuna namna kadha kadha ambazo mtu anajazwa Roho. Mojawapo ya namna ambayo mtu anajazwa Roho ni kwa kuwekewa mikono. Utaona mara nyingi sana mitume walipokwenda waliwekewa watu mikono wakajazwa Roho Mtakatifu. Hata Paulo alipokuwa anafundisha kule Efeso, Matendo sura 19 mstari wa kwanza mpaka 6, utaona alipomaliza akawekewa mikono akajazwa Roho. Maana yake ni kwamba unapowekewa mikono na mtu ambaye ni kiongozi wako, ambaye ni mtumishi wa Mungu, maana yake ni kwamba anasukuma mafuta juu, sio anakupa Roho, bali anasukuma mafuta juu. Yale mafuta yako yananyanyuka, kwa unaanza kuwa katika kiwango cha juu sana cha Roho Mtakatifu. Huko ndo kunaitwa kujazwa Roho. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo inapelekea mtu kujazwa Roho. Lakini sehemu ya pili ambazo ndo za muhimu, ambazo ndo kila mtu anapaswa awe nazo sasa, sehemu ya pili ya kujazwa Roho ni kwa maombi. Maombi, tunapozungumzia maombi hatuzungumzii kuomba. Maana kuna mtu anadhani maombi ni kwenda kufanya sala ya dakika 5 au 10. Hapana, ni kuanza kuwa mtu wa maombi. Kwa hiyo huyu muamini ambaye ameshaokoka sasa, ambaye amepokea Roho, anapaswa ajazwe Roho. Sasa kujazwa kwake Roho kunategemea maombi. Huyu mtu akianza kuwa mtu wa kuomba, akianza kuwa mtu wa kuhudhuria maombi ya muda mrefu, masaa kadhaa anaomba kwenye mikesha, hiyo inapelekea kwanza huyu mtu kuanza kupokea ule ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Sasa tutakuja kuona pia huu ujazo unaambatana na vitu gani. Lakini haya ni mambo ambayo ni ya kuzingatia katika kujazwa Roho Mtakatifu. Ili ujazwe Roho Mtakatifu ni lazima ujiwekee tabia ya kuwa muombaji. Tabia ya kuwa muombaji. Unaomba sana. Na pia unakuwa na kiu ya kutamani kujazwa Roho Mtakatifu. Ukiwa na ile kiu itakupelekea kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini pia sio kuwa na kiu, lakini pia kukaa mahali ambapo watu walioko hapo wanaamini katika Roho Mtakatifu, kwa sababu utaenda katika makusanyiko, utaenda katika sehemu mbalimbali, makanisa mbalimbali, wengine watakwambia tuamini katika ujazo wa Roho Mtakatifu, tuamini katika karama za Roho Mtakatifu, tuamini katika kunena kwa lugha. Kukaa eneo kama hilo alafu unatamani kujazwa Roho Mtakatifu, itakuwa ni changamoto kubwa sana kujazwa Roho, kwa sababu hakuna mazingira ambayo yameachiliwa ya wewe kupokea huu ujazo wa Roho Mtakatifu. Inawezekana unao Roho Mtakatifu ndani yako, lakini hujajazwa Roho Mtakatifu, na kuna umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa ni lazima uzingatie hilo, kukaa katika mikusanyiko au watu ambao wanaamini katika ujazo wa Roho Mtakatifu, kuhakikisha unakuwa ni muombaji wewe mwenyewe binafsi, ili kutengeneza mazingira ya Roho Mtakatifu kujaa vizuri ndani yako, na wakati mwingine inapobidi pia kuwekewa mikono na watu wanaokutangulia kusudi kwamba ile mafuta yaje juu. Sasa kazi hizi za Roho Mtakatifu, tukisoma kile kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu anaambia msiondoke Jerusalem mpaka mtakapopokea nguvu kutoka juu. Nguvu zile ni nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu anamtia nguvu. Anapojaa juu ya mtu anamtia nguvu. Kwa hiyo yule mtu alikuwa dhaifu, sasa anaanza kupokea nguvu, anaanza kuona sasa ninaanza kuwa na nguvu rohoni. Ndio maana tunasema ni kwa nini ni muhimu mtu ujazwe Roho Mtakatifu. Sasa ukisoma kile kitabu cha Efeso sura 5 mstari wa 18, neno la Mungu linasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho. Tafsiri yake ni kwamba hatupaswi sisi kutumia mvinyo kama mbadala wa Roho Mtakatifu, kwa sababu wanaotumia mvinyo tafsiri yake ni kwamba wanataka kubadilishwa asili yao, lakini anasema mjazwe Roho Mtakatifu. Maana kwamba tunapojazwa Roho Mtakatifu tunakuwa kama vile mbadala wa mlevi ambaye sasa yeye anakuwa katika hali fulani ambayo sio kwake, anaendeshwa tena sasa na pombe katika kichwa chake.
Kwa hiyo unapaswa ufikie stage kwamba na wewe unajazwa Roho mpaka unasikia kabisa, yani unaona kabisa maisha yangu sio mimi tena bali ni Kristo ndani yangu, Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Kwa hiyo kuwa mwombaji, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo lingine linalopelekea ujazwe Roho pia katika kuomba kwako, kuhakikisha ni msomaji mzuri wa neno la Mungu. Ukiwa unasoma sana neno la Mungu, wewe unapelekea kwamba ujazwe Roho, kwa sababu sauti ya Mungu ya Roho Mtakatifu katika neno. Kwa hiyo ili kuelewa sauti ya Roho Mtakatifu lazima uwe ni msomaji wa neno la Mungu. Kwa hiyo ambatanisha hayo mambo, soma neno, kuwa mwombaji. Zingatia hayo mambo na pia fanya ibada, na ibada zenyewe ziwepo pia katika kusifu na kuabudu. Kufanya ibada ni muhimu kwa sababu kuna kupelekea wewe kujiwekea mazingira mazuri roho yako kupata nafasi kujawa vizuri na huyu Roho anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapo mtu kama huyo anakuwa amejazwa Roho. Sasa mtu anayejazwa Roho vitu gani vinatokea katika mazingira kama hayo? Mtu anayejazwa Roho sasa anaanza kuona zile karama za Mungu zinaanza kufanya kazi ndani yake. Alikuwa hawezi kunena kwa lugha, alikuwa amini katika kunena kwa lugha, anaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni tunda mojawapo la mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Wakati mwingine kuna mwingine kipindi kile kile anaamini, anaokoka, anawekewa mikono au anaomba, anajazwa hapo hapo Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amejiachilia vya kutosha. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni tunda la mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu. Mwingine karama, ataanza kuona karama yake inafanya kazi. Mwingine ataanza kuona alikuwa ni nabii, anaanza kuona maono. Mwingine alikuwa ana karama ndani yake walimu, anaanza kuwa na kiu na anaanza kuchochewa ndani yake kuanza kufundisha au kutamani kujua mafundisho au neno la Mungu ili afundishe wengine. Umeona? Mwingine alikuwa ni mwinjilisti, anaanza kuwa na shauku kubwa kwenda kuhubiri nje, ndio maana kajazwa nguvu za kwenda kuhubiri. Umeona? Alikuwa na karama uimbaji, anashangaa, anapenda kuimba hata kama hajui katika hatua za mwanzoni, anaanza kupenda na kutamani, anashinikizwa na Roho Mtakatifu kufanya jambo fulani. Umeona? Sasa katika siku hiyo ambayo anapokea ujazo, Roho Mtakatifu anapokuja ndani yake, atasikia tu kabisa hali fulani ambayo ni tofauti kabisa, ambayo unajua kabisa kuna kitu kigeni kiko ndani yangu. Maana yake si kwamba ataona mtu kakaa ndani, lakini ataona badiliko fulani. Ndio hapo tunasema mwingine anaenda kwa lugha, mwingine atajikuta anacheka kupita kiasi, inaitwa shangwe za Roho Mtakatifu. Mwingine atajikuta nguvu za Mungu zinamjia juu yake, anashindwa hata kufanya jambo lolote, nguvu za Mungu zinamshika. Kwa hiyo kunakuwa kuna tofauti, kuna namna mbalimbali za mguso wa Roho Mtakatifu. Na huo mguso ni Roho Mtakatifu anamuonyesha kwamba mimi nipo ndani yako, ambapo pengine katika hatua za kwanza hakuwahi kuona huo mguso. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hapo sasa ndipo anapofanya kazi ndani yake. Kisha akishaona mazingira kama haya, ajue tayari kajazwa Roho. Sasa anachopaswa kufanya ni nini sasa? Baada ya kujazwa Roho, anaenda katika hatua inayofuata inayoitwa kuenenda kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatua tatu ni kuenenda kwa Roho Mtakatifu. Maana ni kwamba hii chupa sasa imeshajaa mafuta. Haya mafuta asipoendelea kuya maintain, kuyaacha katika kiwango kile kile, atashuka tena arudi chini. Kwa hiyo Mkristo asipojifunza kuenenda kwa Roho, tafsiri yake ni kwamba huyu mtu atarudia katika ile hatua ya mwanzoni aliokoka. Roho Mtakatifu anazima, anakuwa kama katulia tuko ndani yake. Kwa hiyo huyu mtu anaitwa muamini anapaswa aenende kwa Roho ili kusudi kwamba sasa huyu Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi yake. Sasa kuenenda kwa Roho kunazungumziwa wapi katika maandiko? Tutafungua kile kitabu cha Wagalatia sura 5 mstari ule wa 16. Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Anaendelea kusema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria, bali matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, fisadi, ibada sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Umeona hapo anasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kumbe kuenenda kwa Roho kuna kupelekea wewe usiwe mtu wa kutimiza tamaa za mwili. Sasa kuenenda kwa Roho maana yake ni nini? Ni kuendelea na ile ile desturi na yale yale maisha ambayo ulikuwa umeanza hapa katika kujazwa Roho. Maana ulipokuwa umejazwa Roho, ulipokuwa katika kujazwa Roho ulikuwa ni mwombaji, katika kujazwa Roho ulikuwa ni mtu unayesoma neno, katika kujazwa Roho ulikuwa ni mtu ibada. Kwa hiyo kuenenda kwa Roho unaendeleza mambo kila siku. Ndio hapo sasa, jana uliomba, unaomba kesho, unaomba kesho kutwa, unaenda kesho kutwa. Kwa hiyo unaendelea kuijaza tu chupa yako, unabaki katika hali ya ujazo.
Kwa hiyo kila wakati umekuwa umejazwa Roho. Kila wakati unakuwa umejazwa Roho. Lakini leo unakuwa mwombaji, leo unaomba kila siku, unakuwa unaomba masaa mawili, alafu unaacha tena unakuja kuomba tena baada ya wiki 3 au wiki 2. Maana yake ni kwamba unarudi tena chini, unaanza tena kuwa mtu wa mwilini. Lakini ukiwa kila siku ni mwombaji, kiwango cha chini Bwana Yesu alisema tu tunaomba ni lisali moja. Maana yake kwamba lazima uwe na kiwango cha lisali moja au saa moja kuomba, lakini pia saa moja kujifunza neno, kusoma neno. Kwa hiyo ukiwa na masaa mawili kwa siku, kwa mtu hicho ni kiwango cha chini sana, inapaswa uzidishe hata kiwango hicho. Lakini kiwango cha chini ni saa moja kuomba, saa moja katika kusoma neno. Unakuwa unaendeleza ule ujazo ulioko ndani yako. Sasa ukiwa mtu wa namna hii, maandiko yanasema hutazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho anapokuja juu yako anakuwa kama vile ganzi. Kwa hiyo anakutia kama ganzi fulani. Mwanamke ambaye anafanyia operation ya uzazi, maana yake ni kwamba anapiga ile ganzi. Maana yake ni kwamba anapofanya operation anasikia yale maumivu. Lakini ile ganzi inapopoa anaanza kusikia maumivu. Hivyo Roho Mtakatifu anapokuja juu yako anakuongezea ganzi, unakuwa usikii wala unakuwa hauvutiwi au unakuwa hauna hamu ya mambo ya mwilini. Lakini sasa unapoacha kuomba tena, unapoacha kuomba kila siku, unapoacha kusoma neno kila siku, mambo ya mwilini yanaanza kukucontrol. Ndio maana hapo sasa ukishajiona wewe ni mlevi, ukishajiona wewe ni mzinzi, ukweli ni kwamba hujajazwa Roho. Maana ungekuwa umejazwa Roho hayo mambo asingekuwa yanakusumbua. Lakini ungekuwa umejazwa Roho asingekuwa anakusumbua. Kwa sababu hujajazwa Roho ndio maana unasumbuliwa nao mambo. Kwa hiyo mtu ambaye anahangaika kushindana na mambo ya mwili ni kwa sababu hajajazwa Roho. Kwa hiyo usihangaike kushindana na uzinzi, hangaikia kujazwa Roho, kwa sababu Roho ndio atakayekusaidia wewe kuweza kuacha mambo mengine. Usipoweza kujazwa Roho, usipoweza kuwa muombaji wa masafa marefu, usipoweza kuwa msomaji wa neno kila siku, fahamu tu mwili utakuendesha. Wala hata usihangaike ukasema mimi naweza nikajicontrol mwenyewe. Hilo jambo ni uongo. Huwezi ukajicontrol mwenyewe. Ni Roho Mtakatifu ndiye anatutia nguvu ya kuweza kushinda dhambi, sio wewe. Ukiendelea kusoma pale Magalatia sura 5 mstari ule 20 na 25, anasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tuishi kwa Roho ndio tunasema tunaishi katika Roho, lakini tuenende sasa katika Roho. Tuendeleze kila siku, walk in spirit, anasema kwa Kiingereza walk in spirit. Hapo anasema tusijisifu bure tukichunguzana na kuhusudiana. Kwa hiyo usijisifu kwamba mimi tayari kwamba nimepokea Roho Mtakatifu afu basi. Kwa hiyo tatizo lililoko kwa watu wengi ambao ni waamini ni kwamba wanapokea Roho alafu ndio wanajazwa Roho, wanaanza kuonyesha karama, wanaanza kunena kwa lugha, wanaanza kuona miguso ya Roho Mtakatifu katika maisha yao, alafu anadhani ndo basi. Alafu akitoka hapo anaendelea kuwa mtu wa kawaida, anaendelea na mambo yake. Mtu kama huyo asitazamie kwamba ataona matunda ya Roho Mtakatifu katika maisha yake. Lakini mtu kama anaendelea na kuenenda kwa Roho, tafsiri yake ni kwamba anaendelea kuwa mtakatifu kila siku, kila saa, anaendelea kushinda ulimwengu kila siku, kila saa. Ndio hapo mtu anakuwa msafi na mtakatifu kwa sababu amejazwa Roho, lakini kaenenda pia kwa Roho. Kwa hiyo tumeshaona kupokea Roho, tumeshaona kujazwa Roho, Roho Mtakatifu ndio kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini tumeshaona pia namna kuenenda kwa Roho. Lakini sasa jambo la mwisho ambalo tutaliona ni ubatizo wa Roho Mtakatifu, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Wengi wanajiuliza kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, je, ni sawa na kujazwa na Roho? Lakini ukweli ni kwamba si sawa. Ukifungua kile kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 utaona neno hilo la kwanza Yohana Mbatizaji anasema kuhusiana na Yesu Kristo na Roho wake atakapokuja juu ya wanadamu. Anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tafsiri yake anaposema kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, maana yake kwamba Roho Mtakatifu abatizaye kwa moto. Kwa hiyo sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni kubatiza pia watu. Kwa hiyo lazima ujue tofauti kati ya kujazwa na kubatizwa, ndio ujue nini maana kubatizwa kwa Roho na kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa tuliona ni kama vile kimiminika kinaingia katika chupa, lakini kubatizwa ni neno ambalo lazima tulijue tafsiri yake linatoka wapi. Hili neno la Kiyunani lenye maana baptizo. Baptizo maana yake ni kuzamishwa katika maji au katika kimiminika au kuzikwa. Kwa hiyo sasa tafsiri yake ni kwamba Roho Mtakatifu anapokuja pia juu ya mtu, naye pia anafanya kazi ya kuzikwa. Ndio maana sisi kwanza tunaanza kuzikwa kwa maji kuonyesha kwamba tumekufa na kufufuka pamoja na Kristo katika ubatizo. Ndio maana ubatizo unasimamia kama kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Na sisi tunakuwa tumekufa pamoja na Kristo Yesu katika nini? Katika kwa habari ya dhambi tumefufuliwa kwa habari ya haki. Kwa hiyo yale maji ni udhihirisho kwamba tumekufa na kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Ukisoma kitabu cha Kolosai sura ya 2 mstari wa 12 utaona neno hilo.
Lakini sasa tunapokuja tena katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu naye analeta tena ubatizo wake, unazikwa kwa namna yake katika Roho Mtakatifu na unafufuka kwa namna yake. Ndio unaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba na yeye lazima kupeleke katika kaburi, ufe katika eneo fulani, alafu ufufuke katika eneo fulani. Na sasa hapo yeye hatumii maji, lakini yeye anatumia kitu kinachoitwa moto. Kitu kinachoitwa moto. Sasa watu wakisikia moto pengine wanaona ni kitu kibaya, kwamba kinakuja kumletea mtu madhara. Siku zote kazi ya moto pia ni kusafisha, lakini pia kuondoa takataka. Kwa mfano ukichukua moto ukapitisha katikati ya majani makavu, yale majani yatateketea. Lakini ukichukua moto ukapitisha katika tofali la udongo ambalo umelifyatua, ukweli ni kwamba ile tofali badala ya kuteketea linakuwa imara zaidi. Umeona? Kumbe kazi ya moto pia ni kuimarisha kitu kiwe strong zaidi. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja juu yako anakubatiza kwa huu moto. Maana yake ni kwamba unapitishwa sasa wewe kuondolewa baadhi ya mambo ambayo yasingeweza kutoka kwa namna kawaida. Kwa mfano, kwa kawaida unaweza ukachukua kitu kama nguo, ili kutoa uchafu katika nguo ni unapitisha tu kwenye maji na kufua na ule uchafu unatoka. Lakini kuna uchafu ambao ukiupitisha hata kwenye maji utoke isipokuwa kwenye moto. Kwa mfano ukachukua mwamba ambao una dhahabu. Ule mwamba wenye dhahabu, ukitaka kupata ile dhahabu kutoa ule uchafu, uchukue ule mwamba na kusafisha kwenye maji, utabakia kuwa mwamba. Wanachokifanya wale wataalamu, wanaochukua ule mwamba na kupeleka katika moto, kwa wanaenda kuyeyusha ule mwamba, ule uchafu unajitenga na dhahabu, wanaondoa ule uchafu, inabakia dhahabu. Baadaye unaipata ile dhahabu ikiwa imesafishika na kutakasika. Na ndivyo hata sisi tunafananishwa na dhahabu safi ambayo ni lazima ipitishwe katika moto ili kuondoa baadhi ya takataka ambazo zilikuwa zimegandamana na sisi. Sasa ukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari ule wa 6 na ule wa 7, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari ule wa 6 na 7 anasema, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Umeona, tunakuwa kama dhahabu ambazo tunajaribiwa kwa moto, lakini baadaye tunaonekana kuwa na sifa na utukufu. Kwa hiyo wewe kama mwamini unapobatizwa na Roho Mtakatifu ni wakati ule ule unapompokea Kristo, unapopokea wokovu. Ukishaupokea ule wokovu, kuanzia wakati kitu anachokifanya Roho Mtakatifu ni kukuangalia. Anakuangalia, anajua fulani Mariam, fulani Peter, anajua kuna kasoro sehemu fulani ya maisha yako ambayo itakufanya kikwazo. Kwa hiyo akitaka kuitoa kile kitu, wakati mwingine hawezi kukwambia kiache. Anajua si rahisi wewe kukiacha kwa kuambiwa. Hivyo basi anakupitisha katika aina fulani ya maisha ambayo hayo maisha kwako yatakuwa ni moto. Hayo yataondoa kile kitu kilichoko ndani yako. Kwa mfano akikuta kuna kiburi ndani yako, anajua akikwambia acha kiburi itakuwa ni shida. Anakupitisha katika mazingira ya kukunyenyekeza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaenda kuwa sifuri tena, unarudi katika sifuri, ili usije kwamba ujifunze unyenyekevu, ili atakapokunyanyua tena kile kiburi kisiwepo ndani yako. Ndio hapo unaona mtu kama Mfalme Nebukadreza. Utakumbuka Daniel alimfuata akamwambia mfalme, tenda haki, acha mambo mabaya, kwa sababu unapofanya haya mambo unamkosea Mungu. Angalia, wahurumie maskini. Usiwe mtu mkatili kama ulivyokuwa mtu mkatili. Utakumbuka aliwatia kina na Shadrach, Meshach na Abednego katika lile tanuru la moto kwa sababu ya ukatili. Ilikuwa ni kazi yake hiyo. Mtu hata akimkosea kidogo anaenda kumuua. Alikuwa mtu hana huruma, alikuwa na kiburi. Kwa alipopewa ule nabii hakuzingatia, anasema ufalme wote duniani ni wangu. Kitu gani kilitokea baada ya miezi 12? Kusoma Daniel sura 4 utaona Mungu akamwambia sasa utakatwa, alafu utaenda utakaa huko maporini miaka 7. Akakatwa kweli, akaa kama kichaa, akaenda akakaa huko porini miaka 7, akawa anakula majani. Anakula tu majani kama ng'ombe, makucha akakua na manywele akawa kama kibwengo. Baada ya miaka 7 ufahamu wake ukarudi, akatambua kwamba kweli inapaswa jinyenyekeze. Akarudia katika enzi yake, akarudia katika ufalme wake. Historia inasema alikuwa ni mfalme anayependa watu na mnyenyekevu, na Mungu akampa ufalme maradufu kwa sababu ya pito lile. Kwa lile pito lake unaitwa moto wa Roho Mtakatifu. Ndio maana kama mtumishi wa Mungu akaandika mpaka waraka ambao mpaka leo sisi tunausoma, mfalme wa dunia ambaye alikuwa ni mpagani akawa Mkristo. Kwa hivyo hivyo na sisi katika maisha yetu tunapitishwa katika kitu kama hicho. Utakumbuka tena katika kile kisa cha yule kijana, ukisoma kitabu cha Mathayo sura 19 mstari wa 16 mpaka 30, yule kijana ambaye alimfuata Yesu akamwambia, Bwana, nifanye nini ili nipate nirithi uzima milele?
Yesu akamwambia zishike amri, akasema nimezishika tangu utotoni. Yesu akamkazia macho akampenda. Maana yake ni kwamba alitaka huyu mtu awe mwanafunzi wake. Yesu akampa zoezi moja. Alipomkazia macho, sio kana kwamba alikuwa anamsanifu, lakini alikuwa anaangalia ni kitu gani kiko ndani ya moyo wake ambacho kinamkwaza, kinakuwa kikwazo kwake. Akaona ni mali. Yesu akamwambia umepungukiwa na kimoja, kauze vyote ulivyonavyo wape maskini, njoo nifuate. Yule kijana kusikia vile moto unapita kwenda kufanya tena kuwa fukara, akasema huyu bwana hanifai, huyu mtu mbaya mno, anataka kwenda kunifanya mimi nipitie shida ambazo nishaziacha zamani. Akaondoka kwa huzuni. Maana kwamba yule kijana angekubali ule moto upite juu yake. Sio kana kwamba Yesu alitaka kumfanya kuwa maskini. Ukiendelea kusoma mistari inayofuata chini utaona na kina Petro akamwambia sisi tumeacha vyote, itakuwaje? Yesu akamwambia mtapata mara 100 na kurithi uzima milele. Maana ni kwamba yule kijana sio kana kwamba alikuwa anataka kupotezewa mali zake, lakini alikuwa anataka kuondolewa kwanza moyo wa mali katika moyo wake, ili kisiwe kizuizi cha yeye kumtumikia Mungu. Kwa hivyo hivyo na sisi kama mwana wa Mungu lazima utapitishwa katika moto. Ndio inaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unauliwa sehemu fulani, tabia fulani inauliwa, na haiwezi kuuliwa kwa maji, itauliwa kwa moto. Haiwezi kuuliwa tu kwa kusoma neno, itauliwa kwa wewe kupitishwa katika aina fulani ya maisha. Na kila mtu anayo eneo lake ambalo haliko sawa, na ni lazima kila mtu apitishwe katika moto wake. Mwingine ndio hapo atapitishwa katika magonjwa. Mungu akijua kabisa huyu ana karama uponyaji mbeleni, au pengine ana karama kama hizo, anapitishwa katika magonjwa fulani ili ajue atakapokwenda kuwahudumia wengine awe mnyenyekevu, ajue kabisa nini maana kuumwa. Mwingine atatolewa mali zake, mwingine atafukuzwa kazi, mwingine atapitia maisha tu hohehahe, umaskini, ufukara, utumwa wa kupitiliza, ili Mungu kumtengeneza huyu mtu. Lakini ashangaa hapo kabla, mbona mambo hakuwepo? Inakuwaje nilipookoka tu mambo yamekuja? Ndugu yangu, vumilia, stahimili, kwa sababu kuna kitu kizuri kiko mbele yako. Unaondolewa baadhi ya tabia, unaondolewa baadhi ya mienendo ambayo haikufai ndani yako. Huko ndo unabatizwa na Roho, na ni kitu kinachochukua 40 rohoni. Wana Israeli walikaa miaka 400 jangwani kuondolewa kutokuamini na sanamu na miungu. Walipoingia jangwani walitoka na sheria na ukamwamini Mungu, akaweza kuvuka Yordan na kuendelea. Wakaenda katika nchi inabubujika maziwa na asali. Umeona, kila mtu ana sehemu yake ya kupitishwa katika hali kama hiyo. Kila mtu anaitwa muamini anayo sehemu ya kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kama hujakubatizwa basi jiandae, ubatizo wako unakuja, au umeupuuzia mahali fulani, au umekubali kuchukuliana na mambo ya duniani ukakataa kuingia na kuingia gharama za kumfuata Yesu. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio unakuja kwa namna hiyo. Ni sehemu ya maisha ambayo inaweza ikachukua kwa mwingine miezi, mwingine miaka, hata 5, hata 10, hata 20. Lakini ukishamaliza darasa hilo, hayo mambo yanaondoka, majaribu yanakuwa hayapo tena katika maisha yako. Unaingia katika nchi inayobubujika maziwa na asali, ambapo Mungu akikunyanyua, akikubariki mahali fulani, hutakuwa na kiburi, hautajinyanyua. Kwa hiyo ndio tofauti iliyopo kati ya kupokea Roho. Kwa summary, kupokea Roho ni pale mtu ambapo anaitikia mwitikio wa wokovu na kushuhudiwa na Roho Mtakatifu ndani yake kwamba yeye ana dhambi. Pale anapokubali kuitikia na kuamini na kubatizwa, anakuwa tayari kashapokea Roho Mtakatifu ndani yake, katiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Baada ya hapo, yule mtu anapaswa ajazwe Roho ili aanze kuona matunda ya Roho ndani yake. Mafuta yatoke chini na pande juu. Inategemea maombi, inategemea kusoma neno, inategemea ibada sana, inategemea kuwa karibu na Mungu na kutamani kupata kipawa hicho na kuamini na kukaa katikati ya watu wanaoamini. Ndio hapo sasa unapaswa ujazwe Roho, ujue namna kuomba pia katika Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha ujue, lazima ujue kuomba katika hali kama hizo, lazima ujue karama tofauti tofauti, lazima ufahamu namna fulani karama yako inafanya kazi kwa namna gani, utafahamu kwa kujazwa Roho. Alafu baada hapo unapaswa uenende kwa Roho ili kusudi kwamba uendelee katika maisha ya utakatifu, ili uweze kuzishinda tamaa za mwili. Unaendelea kuwa mwombaji, unaendelea kusoma neno, unaendelea kujifunza, unaendelea kuwa mtu wa namna kila siku. Utashangaa mambo ya mwilini yanakuwa si kitu kwako. Na mwisho kabisa, maana yake kwamba kuna kubatizwa na Roho, ambapo huko kunakuja kuanzia mwanzo kabisa kuamini kwako mpaka mbeleni. Usikatae kubatizwa na Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu sio kuwekewa kuni chini na mtu anakuambia moto umewekwa afu pita juu yake. Huo sio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hivyo basi, kwa summary hiyo fupi, naamini utakuwa umepata jambo. Ikiwa basi una swali, ikiwa unahitaji kufahamu zaidi, kuna mahali hujaelewa, basi utawasiliana na sisi kwa namba zetu hizi ambazo zitaonekana mwisho kabisa, au utazipata katika channel yetu hii. Na katika yote ukiwa na maswali basi utawasiliana na sisi. Kwa jina naitwa Mchungaji Dennis Julius Magembe, huduma ya Nuru ya Upendo wa Kristo. Bwana kubariki, tutakutana katika mwendelezo wa vipindi vingine. Shalom.